Kwa sababu kanisani unapoenda kufunga ndoa, unaenda kuchota baraka ya Mungu, na baraka hiyo unayoichota kanisani inakuwa ni baraka inayokupa ruhusa katika ulimwengu wa roho, kukuruhusu uende ukashiriki hilo tendo la ndoa na huyo mwanamke au huyo mwanaume nyumbani kwako au popote pale, bila kuhesabiwa kama mmezini, ila muhesabiwe ninyi ni wanandoa, kwa sababu mmeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Mungu amewaruhusu muda gani? Amewaruhusu ule muda ambao mmefungishwa ndoa pale kanisani, mkavalishana pete, mkafungwa kitambaa, mkasoma ahadi, watumishi wa Mungu wakaomba kwa ajili yenu. Pale ndipo Mungu anakuwa anawaruhusu, anawabariki, anawapa ruhusa ya kwamba nendeni mkashiriki au nendeni mkazae mkaongezeke. Kwa baada ya Mungu kuwaruhusu pale kanisani, haina maana tayari mmekuwa mwili mmoja, ila ukamilifu wa mwili mmoja ni mpaka muende mkalale nyumbani, mshiriki lile tendo, ndipo mnakuwa mmekuwa mwili mmoja sasa halisi. Ngoja ili tuelewane vizuri, nikupe mfano. Umewahi kuona watu ambao wameoana bila kufunga ndoa kanisani, wakakaa miaka 3, 4, 6, 7, 30, siku wakitaka kwenda kanisani? Kwani kanisa huwa linasema wamekuja kufunga ndoa au wamekuja kubariki ndoa? Jibu mwenyewe. Kanisa huwa linasema wamekuja kubariki ndoa. Kwa nini hawahesabiki kwamba wamekuja kufunga ndoa? Ni kwa sababu tayari walishaanza kuishi pamoja, na kanisa linaamini kwa sababu walishaanza kuishi pamoja, lina uhakika huwa wanashiriki tendo. Kwa kama wanashiriki, walishafunga ndoa tayari. Kwa hiyo wanachoenda kukipata pale kanisani ni baraka, na ni baraka inayotangulizwa na toba. Kwa nini toba? Kwa sababu walianza kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuidhinishwa na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa haihesabiki ni kama tendo la ndoa, ila ilikuwa inahesabika ni uzinifu. Kwa walikuwa wanahesabiwa kama wazinifu wengine. Ndio maana wanaenda kanisani wanabarikiwa, yaani Mungu anawaidhinisha sasa kwamba ninyi mnafaa kushiriki hichi kitu. Na ndio maana baada ya pale wakiondoka, hawasemi tumetoka kufunga ndoa, wanasema tumetoka kubariki ndoa. Ila watu ambao wanaweza wakatumia Kiswahili cha tunaenda kufunga ndoa ni wale watu ambao bado hawajaanza kuishi pamoja, ni wachumba tu, wamelipiana mali, hawajakaa pamoja, ndipo wanaenda kanisani kwa mara ya kwanza kubarikiwa, au ndio wanasema wanafunga ndoa. Si kama tunaenda pamoja, mwana wa Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu anataka uelewe hichi kitu? Ni kwa sababu watu wengi wa Kristo hawafahamu nafasi ya tendo la ndoa kwenye ndoa. Tendo la ndoa lina nafasi kubwa sana. Tendo la ndoa ndio kitu kilichoshika ndoa. Bila tendo la ndoa hakuna ndoa. Sikiliza hiyo. Tendo la ndoa ndio limeshikilia ndoa. Bila tendo la ndoa hakuna ndoa. Kubali ukatae, sio mimi nasema.